Waziri, uzee uko na mambo yake, na uombe Mwenyezi Mungu ufike uzee, ndio ujue furaha yake na uchungu wake. Hebu nianzie kwa kukaribisha waziri na marafiki wangu ambao wako hapa. Hapo ndio natoka mimi, na hapa kwenda pale, huyo kijana alikuwa anazungumzia na former DC Legei anazungumzia, ndio nilianzia kusoma Standard 1 ikiwa watu wa kwanza wa Masai kutoka Laikipia kusoma. Masomo yalichelewa kwetu, hata ukora ulichelewa kwetu, ilikuja juzi. Nilisikia bwana county, sijui ilikuwa county commissioner akiuliza wapi KFS kutoka Laikipia North. Ukweli ni kwamba Laikipia North has the biggest indigenous forest in Laikipia, but it doesn't have a forest officer. That is us. That is us. That is what we are. Juzi nilipata nafasi kuzungumza na rafiki yangu IG na madepute wake watatu kule Nairobi kuhusu mambo ya ukosefu ya usalama Laikipia, hasa Laikipia North. Ndugu Kanja, umekuwa hapa, umesikia watu wakizungumza mashinani, including your own police officers. Did I lie to you? I'm not known to be a liar. And it's good you have come. And CS, this is a very good forum. And this brings people to government. Unfortunately, this is mainly your own officers. But there should be forums like this that brings government to talk to its people, its opinion leaders and leaders at the grassroots. They used to have things called DDC and Divisional Development Committees that gave people an opportunity to sit together and decide what are our problems and how do we sort it out. Can you reconsider bringing such forums back? Ya pili, waziri, nilisikiza bwana retired DC Legei, he is my neighbor, alipozungumza hapa. Niliandika kitabu juzi, title yake ilikuwa hivi: My Journey to Kenya. Mimi, My Journey to Kenya. And the reason is simple. Until when I was in Form 3 in Nanyuki High School here in 1969, for me to come from Doldol to come to Nanyuki, my district headquarters, I needed a pass, an equivalent of a visa. And when the school closes and I need to go home, I needed a visa, a pass from the DC to go back home. We were not Kenyans. I'm now pleading, make us Kenyans. I'm pleading in all honesty that people who have been marginalized on account of Their numbers, on account of their ethnicity. Please, let government, through a constitutional provision that is there, let it actualize it by bringing those minorities on board. You know, that gentleman who was our first DO and our first DC, he was the first DO together with Matunge, and they became the last from Laikipia North. Today, as you sit there, Laikipia North does not have anybody senior in the government of Kenya, in all departments, except the PS for wildlife. That's the only one we have. Nobody else. And you know, Mwenyezi Mungu pia kuna kwa Biblia. Kuna kwa Biblia verse moja ambayo ni ngumu sana mimi kukubaliana nayo. There is a verse in the Bible I find extremely difficult to agree with. And the verse is the following. To those who have, more shall be given. And to those who don't have, the little they have will be taken away. Wacha nimalizie. Namaliza hiyo. Tafadhali naomba. You know, that thing applies to us. Na naomba tafadhali Bwana CS, na kuomba kwa uzee wangu, pengine hii ndio pengine mkutano kubwa nitakuja kuizungumzia kwa niaba yangu na kwa niaba ya watu. Hata mimi sitaki kitu, natakia watu wetu amani. Whoever you are, kabila yeyote ambayo uko, na watakieni amani ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo Bwana PS ama Bwana CS, I have put my body, my mind, and my property into bringing peace to people in Laikipia. And they are here. If I'm lying, say you are lying. Am I lying? Wakati Sosian, Laikipia North mlichagua Mheshimiwa Sara, haikuwa inakalika. Haikuwa inakalika. Tulitumia akili yetu, mali yetu kuregesha amani kati ya kabila zote ambao wanakaa huko. Yawezekana bila bunduki. Tulifanya bila bunduki, lakini tulifanya kwa sababu tulipenda kwa roho yetu. Na kuomba sasa, Bwana Waziri, na kuomba headquarters ya Laikipia North, Doldol, was the first division in Laikipia district in 1941. That's when it was put up there, 1941. Police station ya Doldol iko exactly the way it was built in 1941. No addition, no improvement, exactly the same way. And Bwana Kanja ameenda, lakini rafiki yangu yuko hapa. Juzi nilipokuwa kikao na nyinyi, niliwaeleza Laikipia North ndio inaleta taabu yote, taabu yote inapitia Laikipia North ije Laikipia. But Laikipia North also has the least number of police officers. I didn't know then As I have learned now, that your OCS Doldol does not have a deputy, doesn't have a senior sergeant, doesn't have a sergeant, doesn't even have a corporal. What is this? And yet, in the last 2 years, over 2,000 cattle have been stolen from Laikipia, through Laikipia North. Niache. Acha niache tu, nafikiri time. Hapana. Unajua kwa nini nakuwa na wasiwasi? Zamani nilikuwa speaker. Na wakati hizo mimi ndio nilikuwa natoa amri. Kumbe sijajua kutafika nafasi wengine wananitolea amri. Lakini ulimwengu ni hivyo. So sikuwa nakuuliza Bwana CS, if we want to secure Laikipia, if we want to secure Laikipia, we must secure Laikipia North, because that is where all the bandits come through. Wale Wapokote kutoka Baringo wakitaka kuja pahali huyo mama alikuwa anazungumzia Kirima, wanapitia Laikipia North ama hapana? Na kama kuna Wasamburu watatoka Samburu County wapite kule area za Naibor Mogwarak, wanapita Laikipia North ama hapana? Na kama kuna wale wanatoka Isiolo kuja kudestabilize mpaka Muramati, huyu mzee alikuwa anazungumzia, wanapita Laikipia North ama hawapiti? What is the natural thing? The natural thing is close the place that the bandits come through. Do the following therefore. Sek, I am pleading with you, Minister. Sek, that is the place the bandits dismantled your camp of NPR. It is the road that all these cattle rustlers pass all the stolen cattle, including my camels from Doldol. Nilikuwa na ngamia 67 Doldol town, iliibiwa yote mpaka nimebaki bila, na wakaua watchman. So tafadhali funga Sek, na Sek usifunge tu kwa sababu ya cattle rustling. Kule ndio pia njia ya kuleta bunduki haramu na risasi haramu, na hiyo njia ya Sek hiyo hiyo ndio wanaleta what do you call hii vitu ya wanyama pori? Poachers wanaleta elephant tusk and the following. That is why those criminals don't want Sek to be secured. So will you secure that? Number two, I am pleading with you. Second place you have to put, you called it the SOG or what? Formed up unit. That's Sek number one, Arjijo number two, and then Nadunguru. Hapo ukisecure hizo area, you'll have done us a lot of good. Finally, Minister, nakuzungumzia hii nikikueleza the following. Kwa Laikipia North kuna ward 4, and I'm resident in 3. I'm also resident in a ward here. So I know exactly what goes on. And I'm telling you what exactly is happening. Why I've come here with all my age? I didn't come to seek anything for myself. I have come here to plead with you to give, please to try as much as possible to give the people of Laikipia generally and Laikipia North in particular, because they are the ones in the forefront, give them peace. And you know, there is a verse in the Bible.
There is a verse in the Bible. Blessed are the peacemakers, for they shall be the children of God. Thank you. Thank you. Naomba radhi kama nimezungumza sana, lakini mbona mliniita speaker?
Sasa.